Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza mimi nikushukuru sana wewe na timu yako ya kuu ya wilaya kwa namna ambavyo mmekuja kutupokea mkaahirisha shughuli zenu asubuhi hii ili tuwe pamoja kwenye shughuli hii ya ukaguzi wa hili daraja. Kwa mimi nakushukuru sana kwa utayari wako wewe na kuu yako ya wilaya, lakini na viongozi wote. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Diwani ambaye yeye baada ya kupata hizi taarifa ameamua kuja hapa na wananchi wake hapa na waona. Tunakupongeza sana. Na nadhani wewe anajua changamoto ilivyokuwa kubwa kwa wananchi, na haya ni mafanikio, kwa ni jambo la msingi amekuja hapa. Nitaka pia nifurahie kama mtakumbuka tulipokuwa tumefanya ziara yetu mara ya kwanza tukaenda kukagua daraja la Vijiti, ambapo kwa bahati mbaya sana mwenzetu alipata ajali ndogo. Leo tunaye hapa, wote mnamuona yuko vizuri. Ni furaha kubwa. Ninakupongeza sana kwa Wanasige kuona, lakini vile vile tunawashukuru madaktari ambao waliweza kuangalia vizuri. Nimefarijika. Na wote jamani, si mnamuona tunaye hapa sasa hivi.
Iko vizuri.
Yuko vizuri. Lakini nitaka nitumie fursa hii, daraja hili mimi nimepita nadhani mara mbili. Mara ya kwanza ni baada ya ajali yenyewe tulipita tukarudia hapa. Lakini mara ya pili nikawa naliona tu linajengwa, na mara ya pili tulipokuwa tunapokea mwenge kitu tulikuja hapa, na mara ya tatu ndio leo. Leo nipata fursa kukagua na kusikiliza ujenzi wake ulianza lini na bajeti yake ni ipi. Ni fedha nyingi serikali imetoa bilioni 10.9 kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini kazi inakwenda vizuri. Na tumeambiwa sababu za kazi kuchelewa ni kwa sababu ya hali ya hewa. Hata wewe unaweza kuona hali ya mto ulivyo mkubwa. Kwa ni sababu ambazo zinaridhisha kabisa, na wamekwisha muongezea mkataba, na wote tumemsikia mkandarasi akisema kwamba atatukabidhi daraja letu mwezi wa 10 tarehe ngapi? 30. Tuwapigie makofi kwa sababu najua hiyo ni ahadi. Kwa nataka niwapongeze TANROADS, niwapongeze sana kwa usimamizi mzuri wa kazi hii. Daraja hili ni muhimu kama alivyosema mkuu wa wilaya, linaunganisha mikoa ya Mwanza, mikoa ya Simiyu na Singida, lakini linaunganisha wilaya za Iramba na wilaya ya Mkalama. Kwa maana hiyo shughuli za kiuchumi katika wilaya zetu, katika mkoa wetu zitahudumiwa sana na uwepo wa daraja hili, zitakuwa zimeunganishwa. Kwa hiyo mimi nataka nikushukuru sana mhandisi na timu yako yote, lakini tuishukuru sana sana serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kutoa fedha na shughuli zinaendelea kama alivyotamka mwenyewe, kazi inafanya kazi inaendelea. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Imani yangu ni kwamba tutapata mradi kama ilivyopangwa na utaendelea kujengwa kwa kiwango ambacho kimepangwa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Kwa hapa ilipofikia ni 67%, tunaamini kwamba huo muda uliobaki mtafikisha 100% ili wananchi hawa kabla ya mvua hazijaanza wao wameshakabidhiwa daraja lao, shughuli ziendelee. Tukichelewa ikaenda mwezi wa 12 tutashindwa kumaliza kwa sababu mvua zitakuwa zimefanya zimeanza. Na unaweza kaangalia kama mpaka leo kuna maji, maana yake wakati wa masika panajaa sana.
Naona kuna culvert, box culvert kwa ajili ya kuongeza kupunguza maji kwenye ile daraja kubwa. Inaitwa relief culvert. Kwa daraja hili msingi wake ni kwamba limejengwa na kuanzia awamu ya tano. Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano hayati Marehemu Magufuli alipopita hapa wakati anagombea urais mwaka 2015 aliagiza kwamba kwa sababu daraja lilikuwa limeshaharibika sana na kwamba halifai tena kutumika kwa ajili ya magari lakini pia na watu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda pale utaangalia kwa kweli ile daraja limeshaharibika sana, limeliwa sana na maji ile nguzo zake za chini. Kwa hiyo sio salama tena kutumika kwa maana ya watu lakini pia magari. Na hata sasa hivi tunaweka watu wapite magari ambayo hayazidi tani 10. Kwa maana ndio tunaweka mlinzi hapo ili magari turuhusu magari machache au yenye uzito kidogo ndio yapita hapo. Kwa hiyo daraja ni hatari sana kupita magari makubwa. Kwa Mheshimiwa Rais marehemu alipofika akasema kwamba wananchi wa Mkalama na Iramba tutajengea daraja la kudumu.
Kwa hiyo ni utekelezaji wa ilani ya chama kwa maelekezo ambayo toa Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anaendeleza kama unavyosema kazi iendelee. Kwa hiyo kazi inaendelea. Mpaka sasa hivi daraja hili lishafikia 67%, lakini muda uliokwisha ni 83%. Daraja hili linajengwa kwa nguvu zetu wenyewe, kwa serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Tumedesign wenyewe kama TANROADS, tunasimamia wenyewe kama TANROADS. Na pia tunajenga kwa hela yetu wenyewe. Gharama ya mradi shilingi bilioni 10.9. Kwa hiyo na maendeleo sasa hivi ni mazuri, tunaendelea vizuri. Kuna changamoto mbalimbali kwenye mradi wetu. Changamoto mojawapo ni kama unavyokumbuka mwaka 2019 ilinyesha mvua nyingi sana. Kwa hiyo iliponyesha mvua nyingi ikapelekea sasa maji kutaka kukata upande wa ulemo huu. Kwa hiyo tukaongeza tena spani moja ikawa spani ya mita 25, mita 75. Kwa hiyo tukaongeza spani moja mita 25. Kwa hiyo ikasababisha sasa kuwa daraja zima kuwa na mita 100. Kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo ndio maelezo mafupi ya daraja la msingi.
Yetu Mahenge. Najua huko alishapita pita lakini hakuja rasmi kama hivi. Na sisi tukamuona. Lakini pia tunamshukuru kwa sababu amekuja, tumemuona, lakini amekuja kufuatilia daraja letu ambalo ni changamoto kubwa sana hapa Msingi, lakini kwa wilaya pia ya Mkalama. Tunashukuru serikali kwa hatua tuliofikia. Na kweli kazi inaendelea. Jamani, bilioni 10 na milioni 900 sio hela ndogo. Ni hela nyingi sana wameiwekeza kwenye daraja hili. Lakini daraja hili linaunganisha mikoa ya Simiyu, linaunganisha Mwanza, linaunganisha Manyara. Watu wote wanapita hapa. Na kwa sababu huko mbeleni kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeshaandika kutakuwa kuna barabara ya lami kilomita 289 kama sikosei.
Ndio, kutoka Bariadi mpaka Iguguno.
Kutoka Bariadi mpaka Iguguno ipite lami hapa. Maana yake watu watakaoamua kwenda Simiyu watapunguza kilomita 270 kuachana na barabara waliokuwa wanapita mwanzo. Kwa hiyo hii maana yake inatuonyesha nyota njema, kwa sababu hauwezi kujenga barabara bila daraja. Kwa kama madaraja yameanza kujengwa, maana yake mwanga tunauona. Sisi tunawasihi, lakini tunawapongeza sana TANROADS kwa kazi nzuri mnayofanya. Ukweli katika watu wanaofanya kazi nzuri kwa sasa hivi, ukiondoa RUWASA, maana ni waseme tu wa maji, TANROADS mnafanya kazi nzuri na ni wepesi. Yaani ukiwapigia tu kuna tatizo, haraka wako site.
Naishukuru sana serikali ya awamu hii, imekuwa sikivu. Bilioni 10.9 si fedha chache, yaani fedha nyingi sana. Yaani nilikuwa nawaambia juzi pale, wewe ukipewa milioni 100 tu kitita kiko hapa. Siku ile uliokuwa unaonyesha ile kilikuwa hapa, kasema nikizipata hivi maisha yangu sizime yameboreka.
Milioni 90
Hiyo ilikuwa milioni 90, lakini kilikuwa kitita. Lakini bilioni 10.9 hapa ziko, si fedha ndogo, fedha nyingi sana.
na milioni 900.
Kwa kweli naishukuru sana serikali hii ya awamu, imekuwa sikivu. Ndugu zangu, tuiunge mkono serikali yetu kujenga daraja hili. Nilikuwa nasema pale, daraja hili ni daraja muhimu sana. Inaunganisha Simiyu, inaunganisha Manyara, inaunganisha Mwanza kupitia njia hii. Kwa hiyo kukamilika kwa daraja hili italeta manufaa makubwa sana kwa wananchi wetu.